Fanya biashara ya kunenepesha mifugo. Mifugo kama hawa ndio mali yangu, ndio nanenepesha hawa, ndio kipato changu na mimi najipatia hapa. Mimi nilianza kama na ng'ombe watatu, lakini sasa hivi nina kundi la ng'ombe kama 24 na wengine nimeshauza. Nilikuwa na ng'ombe kama 60 hivi, wamebaki 24 na wenyewe bado wako kwenye soko. Kwa wenzangu nawahamasisha wale wafugaji wenzangu, tubadilike, maeneo yameshakuwa madogo, watu tumeshakuwa wengi, tufuge kisasa zaidi, tusikere watu wenzetu. Muwe na mradi kama huu, sio kuwa na kundi la ng'ombe wengi ambao hawana tija yoyote ile, kusumbua watoto kwenda kuchunga, kufanyaje. Tufuge kisasa zaidi.
Nimejiunga na unenepeshaji wa mifugo, nanenepesha baada ya miezi 3 ninauza kwa faida kubwa. Sasa hivi ni mwaka wa pili naendelea na biashara hiyo ya unenepeshaji. Niwaombe na wafugaji wenzangu tuingie kwenye mfumo huo, tunenepeshe kwa faida kubwa.
Tuna kikundi chetu kinaitwa Vijana Maendeleo, tunajihusisha na ufugaji wa ng'ombe. Tulikopa hela ya halmashauri ikatuwezesha, tukaendelea kufuga, tunanunua ng'ombe, tunauza, tunagawana faida. Jamani, tupambane. Hela za halmashauri zinalipa jamani, vijana amkeni.
Hapa tuko kwa wafugaji wetu ambao wanajihusisha na biashara ya ufugaji wa kunenepesha. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa, na dhumuni kubwa la hapa ni kwamba tuna mnada wetu wa Karumwa pale. Ule mnada wetu unauza ng'ombe ambazo zina hali ya kawaida ambayo afya iko chini. Hawa wafanyabiashara wanaenda kununua zile ng'ombe alafu wanakuja kuzilisha kitaalamu kutokana na maelekezo tuliowapatia, wanaenda kufanya zinakuwa na afya nzuri ili kupata soko zaidi.